Tunda Juhudi.
Natumaini mko salama watazamaji wetu, watazamaji wa DFTV 257 au DFTV Burundi, au sio? Myself ni DJ Fani 257 pia. Leo niko na mgeni. Wengi wao mnazoea kwenye vipindi mbalimbali wanaalika wasanii. Kwa hiyo DFTV sio kwa wasanii tu, hata watu wengine ambao wana vipaji au wana kazi nyingine mjini ambao unataka ijulikane pia, usihofu kututafuta kupitia DFTV 257. Tunapatikana Gihosha, Ecosat, Avenue Marembo, au sio? Karibu sana. Leo tuko na MC ambao ni MC, naweza kusema MC wa taifa, MC wa kiume. Ana mengi ya kuweza kutuambia kuhusu MC na mambo mengine, shughuli mjini ambazo anajishughulisha nazo. Karibu sana kwenye studio ya DFTV 257.
Asante, asante, asante sana, nashukuru sana.
Kwa majina ni Ali Ali au?
Kwa majina ni hivyo hivyo kama Fundi Ali unavyosikia. Nafikiri ndio hivyo, nafikiri ndio hivyo.
Na mjini wanakujua kama Ali tu.
Na mjini wanajua kama Fundi Ali, hivyo hivyo kama hivyo.
MC Fundi Ali.
MC Fundi Ali, yes.
Aha, tuzungumze kuhusu UMC Burundi, haswa UMC wa Kiswahili.
Ndio. Okay.
Vipi changamoto ambazo mnakutana nazo?
Changamoto ni nyingi. Kwanza, changamoto ya kwanza ni mapenzi ambayo hamna. Naweza nikaongelea hicho kitu kwa sababu kila mtu kwanza ni mtu yeye kama yeye. Alafu kila mtu ana ufanisi wake na uasilia wake wa kazi. Lakini tulikutwa kwamba sisi Waswahili hatuna mahaba na mapenzi ndani ya kazi. Hatupeani kazi, hatupeani support. Hiyo ni changamoto ya kwanza.
Ya pili.
Changamoto ya pili ni vile mtu anavyokuharibia. Inawezekana akafika pahala wakamwambia kwamba huyu mtu ni kiboko kuliko, yani mtu anavyokuelewa yeye mwenyewe na kazi yako. Lakini ule mtu atajitahidi apite njia zote ili mradi akuponde na akushushe chini.
MC Ali Fundi pia ni anasuka nywele.
Sana, sana, sana.
Hata pia watazamaji wetu ndo yaani wamenitengenezea nywele na wameniweza kunisuka pia.
Salonist.
Hiyo wengi Burundi wanazoea watu ambao wanaweka kwenye saluni na kusuka ni wa kike. Wakikuwa na wewe wa kiume ukisuka haikupi changamoto yoyote?
Changamoto naipata, kuna mtu mwingine anakuja anaambiwa kwamba huyu ndo atakayekufanyia hichi kitu, lakini anakuwa haamini. Baada ya pale napokuwa nimemaliza ile kazi yangu, ananikubali na atabaki kuwa wangu.
Kinyume na kusuka kazi nyingine
Kinyume na kusuka na shughulika.
na UMC pia.
Okay. Ni fani nyingi kwa sababu maisha tunayajua jinsi yalivyo. Kinyume na kusuka, lakini hilo neno fundi lina mchanganuo kati yake. Ile neno fundi sikupata kwa sababu ya kuwa MC au ya kwa sababu nasuka nywele. Ina maana nyingine.
Ndio hizo hizo kazi ambazo tunataka tuzijue.
Ndio hizo kazi ambazo natakiwa.
Wafuatiliaji wa DFTV wanaweza kusema bwana, mimi nimependa, naweza nikamcheki huyo mtu aweze kunisaidia zaidi.
Okay. Basi neno fundi linakuja kwa maana nyingine ambayo ni kazi tofauti, tofauti na UMC na tofauti na kusuka. Neno fundi ni neno ambalo linamaanisha kitu kingine sana kwa upande wa tiba asili. Nimesomea tiba asili, ni mtaalamu ambaye naelewa mambo ya tiba asili. Sina maana ya kuchanganua kwamba tiba asili yani yesa.
Tiba asili ndo maanisha hizi tiba za kiasili. Ulivyokokota moja kwa moja, kuna watu wengine wasielewe tiba asili, tiba za asili.
Tiba za asili, labda niseme hivyo ya. Wengine wanasema kwamba tiba za kienyeji.
Aha. Sasa mimi nina kwa magonjwa yote au?
Sio kwa magonjwa yote.
Kwa mfano kama watu wenye na matatizo kama mimi kutaka kupungua.
Inategemea yesa, mtu ambaye anataka kupungua naweza nikampangia diet, lakini sana sana nimesimamia upande wa stomach, vidonda vya tumbo wanaita. Yes.
Ali, umesema kwamba changamoto nyingi ambazo tunazo kwenye UMC ni kutopendana. Na nakumbuka hicho kitu pia, na wasanii wanalalamika sana kwamba hawapendani, hawapeani support. Yaani inaonekana kwamba ni kazi zote kwenye sekta zote watu hawaelewani, na pia hawasapotiani, ndio ule hatuna upendo. Kwa hiyo kitu ambacho unaweza kuambia au cha kuambia mafanzi ili waweze kuhimiza au watu wengine tuendelee kupendana ili kazi zote ziweze kufika sehemu pahali nzuri ambapo kila mtu atapenda.
Okay. Kwa ushauri zaidi lakini. Kwa ushauri zaidi ili tuende sawa, kwa sababu ili tufike pale ambapo tunataka kufika sisi wote. Unatakiwa kumchukulia mtu na kazi yake na umchukulie na utu wake, kwa sababu kila mtu ni mtu na kila mtu ana yake ndani ya mtu. Kumbe tusapotiane, umchukue DJ Fani kama DJ Fani, msapoti kama Fani na kazi yake kama Fani. Kumbe kuna njia nyingine ambazo na yeye anaweza kukusapoti kupitia na kipaji au na business ambazo unazitumia. Tuwe kitu kimoja, tupendane, tufanye ushirikiano ili tuweze kuendelea kimaisha. Kumbe
MC mwingine ambao unamkubali?
MC mwingine ambaye namkubali
Ukiangalia kazi zake bwana, huyu mimi namkubali pia. Najikubali kwa sababu kila mtu kwenye kazi yake huwa anaanza kujikubali yeye kama yeye.
huwa anaanza kujikubali yeye.
Alafu baadaye anasema bwana, tofauti na mimi namkubali mtu mwingine.
Okay. Tofauti na mie namkubali MC Zu kutokana na jinsi tulivyoishi mimi naye na tulivyotumika mimi na yeye. Kama kuna nyuma ya pazia ndani ya nafsi yake mimi sijui, lakini kwa kile alichonionyesha naweza nikasema kwamba ni wa kwanza ambaye naweza nikamweka mbele kwenye kazi hizi za MC.
Kwenye inasema kwenye kazi hizi za UMC.
Yes. Kuna mapenzi fulani ambayo amenionyesha, kuna ushirikiano ambao kiasi amenionyesha, na kuna utaalamu na mwingine wa kazi ambao alinionyesha kwamba pita njia hizi, na nikazifuata na ikawa mafanikio kwangu.
Ukaona kabisa huyu unamkubali.
Yes.
Yaani nilichokimaanisha kumkubali ukubwa wa kazi. Yeah.
Kiukubwa wa kazi pia yuko juu. Pia yuko juu na sijaona. Sijaona, niseme hivyo, sijaona.
Aha, sasa hivi upo DFTV na tupo kipindi kabisa kinapatikana kupitia channel yetu YouTube DFTV 257. Funguka yale ambayo yapo moyoni ambao unahitaji wafuatiliaji wa DFTV waweze kujua au Burundi na nje ya Burundi pia. Kuhusu MC Ali, Fundi Ali.
Okay, kuhusu MC Fundi Ali, kufunga kwangu ni ile tu watu waache fitina katika haya maisha. Hazina mwisho. Kumbe unapomfitini mie au unapomfitini DJ Fani, unakuwa wewe ndo unajifungia mambo yako. Fani ataendelea kuwa juu, Fani ataendelea kuwa mbele, au Fundi Ali ataendelea kufanya kile ambacho Mungu alichompangia. Kumbe fitina zako wewe zitakufelisha pale wewe unapotaka kufika. Sina zaidi ya ushauri, zaidi ya mapenzi na ushirikiano. Muombee mwenzako aende salama ili na wewe ufike salama unapopataka. Yes.
Na vile kwenye sherehe, yani kwa mfano ni bibi harusi ameingia, kwa mfano mimi kama mimi, hebu tupe test kidogo. Unajua tukielekea kwa wasanii mara nyingi wao pia wanapataga nafasi ya kuweza kutupa kile ambacho wanasema ni akapela kutuonjesha namna gani ambao wanafanya kazi. Kwa mfano sasa wewe pia Ali kama MC, tunaomba wewe tusogezee mic kidogo.
Sogeze mic.
Sogelea mic kidogo.
Okay, sawa.
Pale sasa kwa mfano mimi ndo bi harusi inshallah.
Okay.
Ndo nimeingia ukumbini.
Okay.
Niongelee kama MC ambao unamkaribisha mama harusi kwenye ukumbi. Huyu watu wasikie ukubwa wako wa kazi.
Okay. Niongee jinsi gani naweza kumkaribisha ule bi harusi.
Vile yani imagine mimi ni bibi harusi nimeingia kwenye ukumbi.
Ndio bi harusi anaingia. Okay.
Mimi kama DJ Fani ndo bibi harusi nimeingia kwenye ukumbi.
Okay. Ndio.
Sasa they act like kama hapo kwenye kazi ambapo labda watazamaji wetu wanaweza kusema bana huyu tumeona ukubwa wake ni huyu, labda mtu anaweza kumtafuta.
Yes, wakati unaingia au wakati ulishafika ukumbini?
Amna, ndo naingia ukumbini, yani ndo mara kwanza naingia ukumbini. Unajua kwenye harusi kuna fika wageni waarifiwa, right?
Sawa.
Wao ndo wanafika, wanachukua sehemu za kukaa nini, mziki mziki.
Ndio.
Sasa baadaye sasa maharusi anaingia. Mimi sasa ndo maharusi naingia.
Karibu sana bi harusi. Leo ndo siku yako, leo ndo siku yako, asiyopenda na aache. Lakini madhali Mungu alipitisha, basi wewe hii ndo riziki yako. Na hujaolewa na 11, umeolewa na mmoja. Angalia mumeo na usijali ya wapambe ndani ya mji. Karibu sana bi harusi, furahia siku yako ya leo.
Hello. Kama najiona.
Hivyo labda kidogo.
Asante sana Ali, na tunashukuru kwa muda wako na kuweza kufika kwenye DFTV.
Asante.
Nadhani Tungeendelea kuwa tunapata nafasi ya vipindi vya Kiswahili kama hivi, kwa sababu tukizingatia kwamba Burundi ipo katika nchi za East Africa Community, kwa hiyo Kiswahili ni lazima kinaongelewa, ukienda Tanzania, Kenya, wapi utakikuta.
Ndio. Sawa sawa. Yes. Okay, sawa.
Kwa hiyo tungependa kuwa tunapata vipindi kama hivi vya Kiswahili ili watu waendelee kuwa wanaenjoy, wajue pia Burundi kuna vibe, Burundi kuna YMC, Burundi kuna madancers, Burundi kuna wasanii, vipaji vyote Burundi vipo Bujumbura.
Yes. Asante sana. Neno la mwisho ambalo naweza nikamalizia kutokana na jinsi gani nilivyochukuliwa na chini ya uongozi wa DFTV. Kumbe niseme tu nawashukuru DFTV kwa mapenzi na upendo, kwa sababu mimi leo niko hapa na mwingine atakuwepo hapa na hapa na kuna faida. Kumbe hakuna kama DFTV. Njoo DFTV kama una lolote na chochote ambacho unajisikia labda unaweza kuwapa jamii chenye faida na msingi, tafuta DFTV sambamba na DJ Fani.
Asante. Kuna kabla sijamaliza, kuna nani imeanza juzi, naweza kusema ni kuna miaka mitatu ndio tumeanza kujua huyo msemo wa machawa. Chawa ni yule mtu ambaye anajua kumpambia msanii, wewe ni msanii, wewe una washindani fulani kwenye kazi zako. Pia MC Fundi Ali anaweza hiyo kazi. Ukaweza kumtafuta ukiwa na naweza kusema nini, ukiwa na mpinzani wako wa kazi ndio unataka kumshusha.
Yoyote anayekufitini, yoyote anayekufitini mjini, mie ndio kiboko yake.
We mwite, atamchamba, atamshusha, yani atakupambia hata uwe sio mzuri sana, lakini atakwambia hakuna mzuri kama wewe Bujumbura nzima.
Utakuwa mzuri wakati huo. Hivyo hivyo yani.
Kwa hiyo na wale ambao wanakuwa na nani, wale wa nyumba ndogo na nyumba kubwa pia mtafute Ali.
Hivyo hivyo ndio kiboko yao. Kumbe kuna hata shughuli za msiba, ukitaka kulia mimi nakusaidia kulia.
Shukrani sana watazamaji.
Mwenzio amekushinda, mie ndio kiboko yake namtoa ndani.
Wale wakewenza wale, ukitaka chawa wako ule ambao unaweza ukamuita akakupambia bwana huyu hapa mtafute Fundi Ali.
Hivyo hivyo yani nakuachia nafasi. Yes, hivyo hivyo. Yaani hata ukienda kuchange biro do change, ukienda kuchange dola 10,000, mie ndo chawa wako. Watu watazipata habari mapema kabla wewe kusema.
Bwana, shukrani sana. Shout out kwa watoto ambao mnaendelea kutusapoti na kupitia vipindi vya DFTV 257. Nishukuru sana Haruna ambaye ni director wetu mmoja wa kamera moja, kamera nyingine ilikuwa na Duli Duli. Tunashukuru sana, na pia tunamshukuru Fundi Ali MC wa Taifa kwa kuweza kufika DFTV, na pia niseme shukrani tena ziende kwa Mungu wetu pia ambao anatupa pumzi na kuendelea kutupa nguvu za kuendelea kufanya kazi na kupambania vipaji vyetu. Asanteni tena, tukutane next time kwenye kipindi kingine.
Okay, asante. Nashukuru sana. Nashukuru sana, niwapongeze wote walioko nyuma ya pazia, cameraman na photoshoot, wote nawapongeza sana na tuko pamoja katika maisha, na Mungu abariki kazi yenu ya mikono.
Amina ya Rabbi.
Asante.
DFTV. Tunda Juhudi.